Mtazamaji wa Ayo TV pamoja na millardayo.com, ni mwendelezo wa ripoti za Ayo TV pamoja na millardayo.com kutoka Zanzibar. Mimi naitwa Said Hamis na hapa tupo katika shehia ya Kianga ambapo kulikuwa kuna picha na video zikisambaa kwenye mitandao ya kijamii zikimuonyesha mwanadada mmoja ya kwamba ameshambuliwa nyumbani kwake. Sasa tumefika hapa kwa ajili ya kuzungumza na miongoni kati ya wale wa watu wa kwanza ambao waliofika hapo nyumbani kuanza kutoa msaada. Sasa niko hapa na Rajab Ased ambapo yeye ni miongoni kati ya wale wa kwanza kabisa kuanza kufika kwenye eneo la tukio na kuanza kuomba msaada. Na kikubwa tunataka tu tufahamu tukio hili lilitokea muda gani, yeye alipokea taarifa muda gani, na wa kwanza ni nani ambaye walioanza kumstua. Kaka, habari yako?
Safi, hali vipi?
Salama kabisa. Poleni kwa matatizo ambayo yametokea kwenye shehia hii ya Kianga.
Asante sana.
Labda tungependa kufahamu kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Rajab Asedi Mvita,
Tumeambiwa kwamba wewe ni msaidizi wa sheha, ni msaidizi wa vipi?
mjumbe wa Sheha.
Ni mjumbe wa sheha. Na labda ungeanza tu kutuelezea kwanza taarifa za kutokea kwa hili tukio, wewe ulizipokea wakati uko wapi?
Wakati nipo ndani kwangu ndo kwanza nimerudi kwenye mahangaiko yangu asubuhi saa 2 ndo mke wangu kaja akanambia nenda kwa Haji, kuna kitu kimetokezea, hebu nenda upesi upesi. Kuja hapa namkuta Haji wapo nje, msichana huyu dada wa kazi, mkewe Haji na shemegi yangu. Akanambia Haji, twende huku ndani ukatizame.
Yeye Haji ni nani?
Haji jirani yangu tu, nyumba ya pili hapo. Twende ndani. Kuja ndani nikaona, nikaingia ndani nikatizama, kuna damu, kuna mtu kapigwa. Kafungua mlango kwenda ndani, kumuona sioni kitu, nikawasha taa kutizama yeye. Kwa kweli amepigwa vibaya vibaya. Maana amepigwa, amechinjwa. Maana kuna wimbi, ukisema wimbi la damu unajua kitu gani nimekusudia. Nyingi, kingi kabisa, ni damu nyingi sana. Na naweza kusema na kwa kupoteza maisha hayo na kutokana na ile wingi wa damu aliyotoka. Kwa sababu hata na wewe nafikiri ile wimbi la damu umeliona lilivyo. Sasa mimi nikatoka nje pale nikapeleka taarifa kwa sheha, kwa sheha akaniambia twende polisi, kwenda polisi tukapata msaada polisi, tukaja na gari, ndipo akapelekwa hospitali.
Na tukio hilo kwa mujibu wa ambavyo ulivyosikia ilikuwa kama muda gani?
Kutokea hilo tukio linaonesha kwa nilivyokuja mimi, labda ni kama nusu saa nyuma au saa kasorobo nyuma yake ndio limetokea.
Na labda jambo jingine, wakati wewe umekuja kwenye nyumba ulimkuta nani na nani ambaye wapo kwenye tukio?
Humu ndani mlikuwa hamna mtu. Watu walikuwepo nje, hao niliokutajia mwanzo walikuwepo hapo nje. Ndio yule mmoja mwanamume akaondoka na mimi tukaingia humu ndani.
Na labda umewahi kusikia kuna chochote ambacho kinamhusu marehemu, labda alikuwa kama na utofauti na watu wake au wowote wale?
Kwa kweli marehemu hakuwa na tabia ya kutoka nje na watu na nini na nini, hakuwa na tabia hiyo. Akitoka nje katoka kenda na safari zake, katoka na mumewe, wamerudi na mumewe. Basi na wakinikuta nje mimi wananisalimia, halafu ndo anakuja zao kwao. Hana ile tabia ya kuwa tuseme humu unaweza ukaja ukapiga hodi usiitikiwe na mtu. Kumbe wenyewe wamo ndani wamejipumzisha. Hana tabia ile ya kusema kuwa yuko pamoja na watu saa zote kama walivyo watu wengine. Hakuna ile.
Yeye dada wa kazi anasemaje kwenye hilo? Mmepata nafasi labda ya kuzungumza naye?
Mimi sijazungumza naye dada wa kazi. Kazungumza na watu wengine, yeye anasema alikuwa nje anakosha vyombo, anasikia mtoto analia, na nilivyosikia mtoto analia, kuja anamkuta mtoto yuko mlangoni, kashatambaa mpaka mlangoni, akamchukua mtoto kwenda ndani, ndo analikuta hilo tukio. Hajui nini kilichoendelea kwa alivyo nilivyosikia anavyosema. Sijamhoji mimi. Mimi nawasihi watu kuwa wasivumishe kitu kilichokuwa hakipo. Mtu bora aseme kitu kwa uhakika, kwa sababu bado uchunguzi unaendelea. Wasivumishe watu uchunguzi, watu waachie serikali inaendelea na uchunguzi wake. Hapo itakaposidikisha serikali itatoa tamko, na ikitoa tamko serikali ni tamko la uhakika, kwa sababu washafanya uchunguzi, washachukua kila kitu. Huyo ndo maoni yangu. Watu wasivumishe haya mambo yalikuwa hayapo.
Na kingine kwa upande wa shehia ya Kianga, kuna matukio ya namna hii ambayo yamekuwa yanajitokeza au yamejitokeza hivi karibuni?
Kwa karibuni hayajajitokeza, labda kuna karibuni mwaka mmoja hivi imetokea kauliwa mtu mwizi.
Na nyuma hapo zamani aliuliwa mtu hivyo hivyo hapo mbele hapo, aliuliwa kwa masuala ya kipuuzi tu, kwa tamaa ya mtu, tamaa ya pesa kidogo tu ndo kamuua mwenzake. Lakini naye sijui kama alijulikana ama hakujulikana.
Mimi ni Sabra Ali, ni mama yake mdogo na marehemu Zulfat Sheikhan Rashid. Tumesikitishwa sana na kifo chake, zaidi ya ugaidi, kudhalilishwa sana. Imetuuma sana, imetusikitisha sana kitendo cha kinyama alichokifanyiwa. Kwa hiyo twaiomba serikali ifanye kazi yake kwa juhudi zote, tukishikamana na sisi familia yote. Marehemu hana ugomvi na mtu na ni mtaratibu, hana ile kugombana gombana na watu hana. Ni maridhia kwa kila mtu, na hata kwa historia anavyoishi na watu, anaishi nao vizuri, majirani, ndugu, jamaa wote. Kwa historia ya marehemu hayupo hivyo. Na tumeshangaa sana, tumeshtuka sana kwa hichi kifo kilichotokea cha zaidi ya ugaidi. Yaani ugaidi, kitendo cha kinyama alichofanyiwa hakistahili hata kidogo. Taarifa ya kwanza tulioipata ni mume wake alitupigia kwamba Zulfati ana hali mbaya sana, hawezi kuongea, hawezi chochote. Amefanya nini? Amepigwa mapanga. Hapo hapo sisi ndo tukafunga safari kuondoka kuja huku, lakini hatujafika kokote, tukapigiwa simu Zulfati ameshafariki. Mume alikuwa inavyosemekana alikuwa hayupo, hakulala hapo. Alifanya kwenda kupigiwa simu pia ikawa haipatikani, akabidi msichana wa kazi ndo akaomba msaada kwa jirani, ndo akaenda akafatwa alipo, ndo akaja kwenye tukio kuja akakuta mwanamke kashafariki na akakutwa uchi wa mnyama kabisa. Na kuna kaka yetu mmoja, mtoto mama yetu mkubwa, alipigiwa simu na huyo huyo mume wake, akaja naye akashuhudia pia yuko uchi wa mnyama kama alivyozaliwa.
Mimi naitwa Juma Isa Juma, sheha wa sheria ya Kianga. Kweli hakuna kitu kibaya kuliko tukio hili lililotokea Jumatatu hapa Kianga, kwenye nyumba hii nilosimama hapa mbele yenu. Tukio hili kwa kweli limetutia unyonge na limeleta msiba mkubwa kwa binadamu yoyote ambapo atapata suala kama hili. Jumatatu nakumbuka mnamo saa 2 au 2:30 kaja msaidizi wangu ambapo yeye anamiliki eneo hili lote, Rajabu Asedi, ambapo ni huyo hapa. Kaja saa 2 pale kanikuta, akanambia, sheha, kuna tukio limetokea la hatari kwangu kule. Mtu amejipumzisha, amelala, kuweza kumhujumu na kumuua ni jambo la ajabu, na mimi nitakuwa sina imani nalo. Kwa hivyo tumelikabidhi kwa polisi, ambapo wao wana uwezo mkubwa wa kuweza kumjua ambape aliyetenda tendo hili. Sisi tuko pamoja nao na tutajitahidi kila njia ili tuweze kupata ufumbuzi wa suala hili. Naamini kabisa olotenda atapatikana, kwa sababu vyombo vipo na uwezo upo. Kwa hivyo sina mashaka ya huyu mtendaji atapatikana. Kwa hivyo na nyinyi waandishi wa habari nawashukuru sana, kwa sababu rais amesema taarifa zote zinotokea kwa watendaji wake kuanzia sheha mpaka rais mwenyewe, tushirikiane kupeana taarifa ili ziwe za wazi, kila mtu azielewe. Tunafanya kazi kwa nguvu moja kwa rais wetu Hussein Ali Mwinyi, kwa yale anayoagiza, ndio haya kutoa taarifa sahihi kwa wahusika.